Hali gani ni kukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Chamazi Complex. Azam FC wakikutana na Tanzania Prisons, kila mmoja akitaka kupata sare kwenye mechi iliyopita. Stand Tanzania Prisons wakipata sare kule mkoani Shinyanga na Azam FC walipata sare hapa hapa kwenye uwanja wao wa nyumbani na Lipuli. Bila shaka hapa ni mchezo ambao kila mmoja anataka kupata alama tatu, na timu zote mbili ndio zikiwa zinatoka sasa. Taratibu wa Azam ni ule wa kushikana mikono wakati wanaingia ndani ya uwanja, maana kuna ndani mbili hapa, kuna ndani vyumbani kule
Kote ndani.
na ndani ya uwanja kwa maana sehemu ya kuchezea ile kwa ajili ya kuanza utaratibu mzima. Kikosi cha Azam FC mabadiliko madogo, ikionekana anakosekana ndani kule Singano na Tafazo Kutinyu na Mudathir Yahya, wachezaji watatu akikosekana katika kinachoanza, na nje pia sioni, ila Singano yupo bench.
Mudathir Yahya.
Wawili Tafazo Kutinyu na Mudathir kidogo naonekana hali yao haiko sawa.
Kutokana na kile ambacho aliproduce katika mchezo uliopita licha ya kutopata matokeo ya ushindi, lakini kwa Tanzania Prisons kuonekana hakuna mabadiliko makubwa sana na kile ambacho kilicheza dhidi ya Stand, na Jumanne Fadhili akiendelea kusalia nje ya kikosi na badala yake akicheza Sharif, na ameonekana pia akicheza vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya Stand licha ya katika michezo mingi kutotumika. Lakini ukiangalia kwa watu kama Salum naye pia ameendelea kusalia katika kikosi
Mtanange wa ligi kuu kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na Ramadhani Ngoda. Karibishe sasa, ongeza tu sauti ya runinga yako ili twende sambamba uweze kujua nani kapiga kichwa na nikatuliza. Ili twende sambamba uweze kujua nani kapiga kichwa na nikatuliza. Sasa pili, Enoch Atajay kachomoka kule, kaa uzuri. James Mwasote
na kuweza kucheza mpira ule kiasi kwamba inaitwa kona Azam.
cheza ndani kule, kana kanaondosha Salum Kimenya.
Ni kitu ambacho ushangazi kuona Azam akitawala eneo la katikati mwa uwanja. Ni kitu ambacho ushangazi kuona Azam akitawala eneo la katikati mwa uwanja.
Ni foul unapata Tanzania Prisons. Ismail Azizi anataka kugeuka nayo ile, Domayo akauwai, anapata foul. Jaribu shuti la moja kwa moja limekwenda nje na ni kona, kubabatiza mtu ile. Yahya Zaid ingia nayo Joseph Mahundi kwenye 18, Mahundi anawekwa chini. Mbona mwamuzi anamwelekea mchezaji kwanza, ataamua baadaye.
Kadi ya manjano imetoka na
Anaonekana amejirusha na kadi ya njano ikienda kwa Joseph Mahundi kwa kumlaghai mwamuzi. Sasa Nadi Mohamed anakuwa na kazi huku ya kumtuliza Van der Play. Kadi ya njano kwa Joseph Mahundi. Nasoro Idrisa Father alitangulizia moja ile, kati anakwenda ya pili pale ile akataka kudhibiti hivi, na Mahundi akatumia advantage hiyo. Hassan Wasapili mbetuliwa mbele kule kwa Enoki Ata, atafanya nini? Ingia nao Enoki Ata anaweka nafasi ile, bado namna gani? Yaya Zaidi babatiza watu ndani ya box ile. Nicholas Wadada, Frank Domayo, Salum Abubakar penyeza maridadi, anageuka nao sasa ile Mahundi kauzuri maridadi ile Nurdin Chona.
amejikuta akitumia muda mwingi sana kuweza kuseti mpira kiasi ambacho alikuwa na nafasi ya kuweza kupiga, lakini akajikuta anataka kuutenga tena, na baadaye walinzi wakaja wakafanya majukumu yao na kuinusuru Tanzania Prisons.
Enoki Ata jaza ndani kule, chezo maridadi, Aaron Kalambo anautoa nje, onesha uhodari wake pia. Hapo ndo wiki ya magolikipa. Haya, jaza tena ndani nyingine ndefu, kugonga kichwa kile Gray, goal kick.
Amekosea timing ya kutosha Agre Morris, ama zimetutoweka. Hii ni cross ambayo ilipigwa Lakini Aggrey Morris nyuma yake alikuwepo mtu Abdallah Kheri Sebo.
Abdallah Kheri alikuwepo. Paulo anapiga Azam, jaribu shuti la moja kwa moja, toa nje goalkeeper. Kona
Alijaribu Aggrey Morris kuweza kupiga foul, lakini mara nyingine tena amekaa vizuri Aaron Kalambo.
imeanza kona fupi, jaza ndani huku, mchezo foul, Captain Agrey Morris Enoch ingia nayo ndani ile, akataa captain anaotoa nje Laurian Mpalile.
Huo ni uongozi mfano ambao anaonesha Laurent Mpalile.
Anza kona fupi haraka haraka, Nicholas Wadada anaiweka ndani kule, kichwa kuonekana kuwa na madhara yoyote. Aaron Kalambo, Nurdin Chona kaipenyeza mbele kule, kunja ndani kule, kauzuri golikipa anaotoa nje Razak Balora,
Amefanya kazi nzuri sana Razak kutokana na shambulizi ambalo ulitengwa ule mpira na Ismail Aziz akaona kwamba licha kulikuwa kuna mtu alikuwa anaita na akasema kwamba ngoja nijaribu mwenyewe, na ikawa ni jaribio ambalo limemtikisa kwelikweli Razak.
Kimenya ule Salum jaza ndani huku, pangua Razak Balora. Salum Bakari anauongezea mwendo, Alisi alianguka ameumia zaidi. Haya, Yaya zaidi, Yaya bado anao, anaijaza ndani huku, lakini inazuiwa. Kona, jaza ndani huku, Mahundi Agrey tegesha mgongo. Naam, dakika 45 zimemalizika. Naam, nikukaribishe katika kipindi hiki cha pili ambapo tunakwenda kushuhudia dakika 45 za kufikisha dakika 90 kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Donald Ngoma pamoja na Enoch wakizungumza mawili matatu kuwekana sawa, pengine namna ambapo anataka achezeshwe yeye, kwamba pasi ije vipi na ikija vipi atafanya nini, ni katika kuweka tu mikakati ile ya kipindi hiki cha pili. Kumbuka mapumziko yamekwenda, ikiwa kuna timu ambayo iliweza kuona lango la mwingine. Naam, kipindi cha pili ndio hicho kinaanza. Mwenzangu ni Ramadhani Ngoda, mimi ni Pasco Kabombe. Karibu sana, tumalizie dakika 45 zilizosalia, mchezo wa mwisho kwa leo hii katika ile michezo mitatu. Kumbuka michezo mingine miwili yote hakuna ambaye aliweza kupata goli hata moja, haijalishi yeye amefungwa au hajafungwa. Sasa kwa sababu wote hawajapata, maana ni 0-0. Yahya Zaidi naipenyeza ndani maridadi ile kwa Enoch, tafanya nini?
Ilikuwa tayari ni offside licha ya kupenyeza vizuri sana Yahya Zaid, lakini Enoch Atta akajikuta katika eneo la kuotea, lakini pia shuti lake lilikwenda nje kichwa kwa ajili ya kucheza mpira ule.
Najazwa ndani chini chini kule, lakini kaa uzuri alitoa nje. Naona Heri lawama alitoa nje Abdallah Heri. Msimu uliopita kwa kubadilishiwa majukumu ya nafasi, sasa akiendeleza zaidi msimu huu. Jaza ndani kule, mzee anasema ni kona nyingine kwa ishara mkono wake. Salum Kimenya kwenye lango la timu ya Azam kule. Hii sasa goal kick imeenda nje, kichwa kile jaribu kujitisha na kupiga Salum Bosco, lakini kimekwenda nje.
Na sasa unaweza ukapata maana kwa nini Abdallah Kheri amekuwa akihangaika naye sana wakati wa mipira ya kufa, kwa maana ya foul pamoja na kona.
Sabianka bado nafasi ile, tani yake haikuwa nzuri ile, kwa geuke maridadi ile Salum Bosco, pengine ingekuwa mengine saizi. Ngusha Fyongo geuka Yaya zaidi, penyeza ile pembeni huku, inawekwa ndani na kaa uzuri, beki anazuia anatoa nje. Benjamin Asukile ashaanza kona fupi, ikizwa ndani ndefu kule, kwenda nje, ni goal kick. Pasi yake imeishia njiani. Zabianka naye vile vile Nicholas Wadada yuko nao Salum Bakar, Yahya Zaidi jaribu Wadada, kaa uzuri, nafasi Goli maridadi anaweka kimiani, mabeki wakiwa wanashangaa shangaa pale namna ambavyo walikuwa wakiangalia wafanye nini, wakajikuta wamejibabatiza na mpira ukamkuta Yahya Zaidi, anaitanguliza Azam dakika ya 59. Azam akipata goli la utangulizi na baada ya kushambulia kwa muda mrefu hatimaye wanapata goli la kuongoza.
Na unaona sasa majukwaa yanapokuwa yanaamkwa kwa furaha, kila mmoja ambaye anashuhudia bila shaka anafurahishwa na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Sasa unaweza kuona hata ile haiba ya Hans imebadilika na sasa anaendelea kuwapongeza na kuwahimiza vijana wake kufanya hicho ambacho anakifanya. Angalia namna ambavyo walifanya uzembe walinzi wa Tanzania Prisons na mpira ambao umerejea ukaja ukaunganishwa na Yahya Zaid na ukambabatiza Nurdin Chona kiasi cha kuweza kumpoteza maboya mlinda mlango Aaron Kalambo na kuipatia bao Azam FC
Badilisha uelekeo wa mpira upande wa pili huku sasa. Mahundi Joseph kaitupia ndani kule, yuko onside, kibendera kiko chini, bado jaribu Wadada, goal kick. Mafuriko yamekuwa upande mmoja sasa.
ya mara kwa mara katika lango la Tanzania Prisons. Angalia mpira huu ambao ulichezwa na kurejea ukamkuta Nicholas Wadada.
Salum Kimenya unaondolewa. Hey. Haya, upande wa pili Ramadhani Singano. Singano imeombwa juu kule, pengine hajaona, anang'ang'ania kuingia nayo. Singano mpaka nje ya uwanja, goal kick. Ramadhani Singano, Donald Ngoma, Ngoma cheza wantu ile, bado anao nafasi ile kwa Azam. Donald Ngoma nawekwa chini, mkono wa mwamuzi unaoneka kufunika. Prisons wamemzongazonga, mkono karudi nyuma, ngoja tuone kama anazuia mkono hivi.
Alikwenda akaingia vizuri Yahya Zaid na akaona kwamba kulikuwa kuna chaguo la kumpa Donald Ngoma. Baada ya kucontrol mpira Ngoma akaonekana kweli kuja kuchezewa ndivyo sivyo katika eneo ambalo maamuzi ya mwamuzi ni kufunika, na zile chinja chinja sasa zinaonekana,
Mmoja anaugusagusa
na bila shaka sasa maamuzi ilikuwa ni shambulizi zuri sana walifanya, na Donald Ngoma alikuwa na utulivu wa kutosha. Baada ya kuchukua mpira na kugeuka akawa akatulia, anaangalia namna gani afanye, lakini kaza akachezewa ndivyo sivyo.
Benjamin Asukile akaja kala fyekeo. Agrey Ambrose Morris ndo anaonekana kwenda kupiga yeye, kapteni. Agrey anacheza, golikipa Aaron Kalambo. Aaron Kalambo anautoa mpira ule. Sikumbuki nilimuona lini anakosa. Pengine hii inabidi niandike pembeni alafu nitafukunywa fukunywa kwenye makabrasha. Lakini amekosa penalty ile Agrey Morris. Kona hiyo. Jazwa ndani kule. Kwenda nje, ni goal kick. Nani? Kati ya vijana pia ambao walikuwa kwenye under 20 Dodoma pale pamoja na Ramadhani Bata. Jaribu Le Bosco na mtoka goalkeeper lakini anawahi tena Razak Balora. Benjamin Asukile kwenye ndani kule sasa, Aziz Ismaili anaiweka ndani ile, bado nafasi kwa Tanzania Prisons, wanapata kona. Wameongeza kasi Tanzania Prisons.
Salum Kimenya baada ya mpira ambao ulitengenezwa na ukawekwa ndani na ukamkuta katika nafasi ya kuweza kumalizia Kimenya, lakini akajikuta anababatiza katika miguu ya walinzi wa Azam FC.
Baraka Yusuf kichukua nafasi ya Donald Ngoma. Mabadiliko kwa upande wa Azam, uka kichwa cha mkizi kile. Benjamin Asukile nadhani anataka kwenda kucheza kushoto alipozoea, kipigo huku kwake balaa. Mkangala namilikiwa na Azam FC kwa wakati huu sasa. Advantage wanaambiwa waendelee nayo Azam.
Penyeza pembeni huku sasa, imewekwa ndani, nafasi ile kwa Azam. Namna gani bado weka Singano na babatiza. James Mwasote anauondosha. Kwa kuna mchezaji wa Tanzania Prisons yuko chini.
Wakati mashabiki wa Azam FC wakiendelea kufurahia hiki ambacho kinaonekana katika ubao wa magoli, kwa maana ya goli 1-0 ambayo timu yao inaongoza, hivyo wao haiwawii kukaa kimya. Wakati kwa Tanzania Prisons nao pia wanaendelea kutoa support, kama si kuanikiza kwa timu yao kuweza, kama si kupata goli la kusawazisha basi kupata mengine ya ushindi.
Jeza ndefu ndani huku. Imemtoka golikipa, nafasi ile kwa Benjamin. Kama Ridari Hassan Mwasapili. Changwa na Salum Kimenya. Hivi hasa ndivyo ilivyokuwa.
Alikwenda kutoka mlinda mlango na akajikuta hafanikiwi kucheza mpira moja kwa moja, ikawa ni kona, na hii ni kona nyingine yake.
Kona ya 9 akipiga Tanzania Prisons. Jaza ndani kule. Nawekwa ndani, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Razak Abalora.
Nice save anafanya Raza Kabalora.
Yahya Zaidi, Salum Abubakar, Nicholas Wadada anaingia nao. Wadada weka ndani huku. Ramadhani Singano. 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 Azam wachezaji wake wanawatapisha tapisha watu. Mikwani ukasikia geuka maridadi sana Ramadhani Singano. Ndosha Sukile Benjamin. Dakika 2 kamili zilizoongezwa kufidia ndio zimemalizikia hapo na kutimisha dakika 90 za mchezo huu wa leo. Azam FC wakiondoka na alama 3. Mwenzangu alikuwa hapa ni Ramadhani Ngoda, mimi ni Pasco Kabombe. Dakika 90 zikitimia, Azam FC goli 1, Tanzania Prisons 0.
Naam, dakika 90 za mchezo wa soka ligi kuu soka Tanzania bara zimemalizika kati ya Azam FC wenyeji dhidi ya Tanzania Prisons ambao wamekuwa ni wageni leo hii, na zimemalizika ikiwa ni ushindi kwa Azam FC ambao ni ushindi wao wa tatu katika uwanja wa nyumbani. Kumbuka kwamba ni baada ya matokeo ya sare katika mchezo uliopita dhidi ya Lipuli. Na baada ya mchezo huu kumalizika, nina nahodha wa Tanzania Prisons Lauren Mpalile. Raul, mmemaliza mchezo huu kwa kupoteza kwa goli 1-0. Bado imeonekana kuna tatizo ambalo halijapata mwarobaini katika safu yenu ya ulinzi mpaka hivi sasa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Kama unavyojua sisi hatuna matokeo mazuri kwenye mechi zilizofuatia. Kwa hiyo bado tunatafuta ile confidence ya timu pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tunajitahidi wachezaji ili kutafuta matokeo. Nafikiri katika mpira ipo upepo tu umepita, tumeweza kupoteza mechi ya leo.
Leo mmeonekana mkiwasubiri Azam waje na mara kadhaa mmekuwa mkidhibiti mashambulizi ya Azam FC, ukiwemo wewe ambao umedhibiti kadhaa. Ilikuwa ni lengo ama plani ya timu kuweza kufanya hivi na kuweza kushambulia pengine kwa kushtukiza, ama ilikuwa ni kuzidiwa kimchezo?
Kwanza kabisa sisi tuko ugenini. Kwa hiyo lazima tuliwaheshimu kwanza Azam, kwa sababu tulijua kabisa kwamba Azam watakuja kwa kushambulia. Kwa hiyo sisi kwanza tuliwaheshimu Azam kwa kuweza kwa kuangalia kwanza mashambulizi yao na kwa kushambulia sisi kwa kushtukiza. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ambayo sisi tulikuwa tumeingia nayo, kwa sababu kama unavyoelewa ugenini sisi tulikuwa hata tukipata pointi moja ilikuwa inatusaidia.
Kila la heri Lauren katika mchezo unaofuata.
Asante.
Naam, huyo ni nahodha wa Tanzania Prisons Lauren Mpalile akizungumza baada ya mchezo huu kuweza kumalizika. Lakini ninaye nahodha wa timu ya ushindi leo hii Azam FC Aggrey Morris, mmeweza kumaliza mchezo baada ya kutoka sare katika mchezo uliopita. Leo hii mnakuja kushinda mchezo na ni mara ya kwanza mnashinda kwa margin ya goli moja, kwa maana tofauti ya goli moja. Hii inaonyesha sasa kwamba uwanja wa nyumbani pia unaanza kuwa mgumu katika michezo ya ligi hivi sasa.
Mimi nacho kusema hii ni ligi. Cha msingi ni kuangalia tu kupata pointi tatu, tumeshinda mchezo wetu, tunashukuru. Na pia nawapongeza wachezaji wangu kwa kujitolea katika mchezo wa leo. Pia naipongeza Prison, ameonyesha mchezo mzuri, ushindani. Hali ikiwa hivi katika ligi yetu kweli mpira wetu utakuwa.
Na jinsi gani imeweza kuathiri mchezo na wewe mwenyewe pia baada ya kukosa mkwaju wa penalty ambao ilikuwa ni fursa ya kuweza kutanua uongozi na kuongoza kwa goli 2-0, pengine ingekuwa ni ushindi wa goli 2.
Huu ni mchezo wa mpira, mtoto anaweza kukosa penalti. Tunaona hata Messi anakosa penalti, tunaona huu ni mpira, imetokea nimekosa, ndio mchezo kwa hivyo.
Na mabadiliko ambayo yamefanyika katika timu leo hii kiasi gani amekuwa na tija kwenu hii kiasi cha kupelekea ushindi?
Sio wachezaji wote tuliokuwa tunaona wachezaji wazuri, ila ni mwalimu tu mwenyewe maamuzi yake kuchagua yupi amuingize. Kwa mchezo leo kaona ndo anafaa kumpa matokeo, kapanga kama alivyopanga.
Kila heri katika mchezo unaofuata.
Asante pia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.